Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu hii ya Darul Arqam Online TV. Ni tarehe 5 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2025, na hapa tupo Matui wilayani Kiteto mkoani Manyara, na hapa tupo Madrasatu Sharaful Ihsan ambapo leo kulikuwa na mahafali makubwa kabisa ambapo wanafunzi walikuwa wakihitimu katika daraja ya mutawasita, na leo alhamdulillah tunaye hapa Sheikh Ramadhan, na alhamdulillah ataeleza kidogo. Moja ni katika mashekhe ambaye kwamba walihudhuri katika mahafali haya, na analipi la kuambia Uislamu katika siku hii ya leo ambapo tumeweza kukamilisha jambo hili hapa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jitambulishe kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jitambulishe, ni nani, unatoka wapi?
Naitwa Ramadhani Salim Ramadhani, natoka eneo la Chapakazi. Nimekuja Sharaful Ihsani kwa ajili ya mahafali ambayo yamefanyika makubwa. Waliokuwa wakihitimu ni vijana wa mutawasita, na tumeona kazi ilivyokuwa njema, na wallahi bilahi kazi tumeikubali, imeenda vizuri, wanafunzi wamefanya vizuri, walimu wao wamewasimamia vizuri, wanafunzi wana adabu, wana heshima, wana nidhamu. Na palikuwepo na mashekhe mbalimbali kutoka Dodoma, shekhe wa wilaya pia alikuwepo na mashekhe wengi.
Shekhe wa wilaya anatoka wapi?
Shekhe wa wilaya anatoka katika wilaya ya Kiteto, alikuwepo ndani ya Sharaful Ihsani, ambao tayari alikuwepo na Shekhe Omar Itara. Watu wengi najua wanamfahamu huyu mwalimu kazi zake. Lakini pia mwalimu Ramadhani pia kaambiwa mengi na mwalimu, ambao tayari ilikuwa ni kumuinua, na bado kuna ahadi nzuri kwamba tayari chuo hiki awamu inayokuja watu watasoma mpaka thanawi. Kwa hiyo yote mwenye mtoto wake sehemu yoyote hakikisha amemfikisha Sharaful Ihsani, kwa sababu tayari mipango imewekwa vizuri na ratiba ya masomo pia imewekwa vizuri. Kwa hiyo tayari na vijana waliokuwa na hitimu tumeona wamepewa vyeti, na ni jambo la kupongezana. Vyuo vya kijijini hakuna anayetoa vyeti, lakini alhamdulillah hapa kwa Ustadh Ramadhani Sharaful Ihsani panatolewa vyeti vya kumaliza, lakini pia hawa waliobakia wanatakiwa waende mpaka thanawi. Kwa hiyo moja ya kumpongeza Mwalimu Ramadhani pamoja na shekhe wake Shekhe Omar Itara na Shekhe Omar Msami pia, hawa tunawapongeza kwa jitihada, kwa sababu tayari inaonekana namna walivyomlea huyu mwalimu, wamemlea kwenye mazingira mazuri, na tayari anaonekana ni mtu ambaye amefuzu katika adabu, na bado mwalimu wake amemwombea dua. Kwa hiyo pia hata sisi wenyewe tunamuombea dua. Mahafali yaliyofanyika ni ya kipekee sana. Katika mahafali ambazo nimewahi kutembea, hii mahafali ni ya kipekee. Mahafali, wewe kumbuka, mahafali inahudhuriwa na mashehe kutoka Dodoma, ni mahafali ya mchezo hiyo. Hii ni mahafali kubwa na watu wamepewa vyeti vyao. Kwa hiyo ndugu mwandishi, wewe mwenyewe angalia, umetoka Dodoma, umeacha kazi nyingi, maanake umesikia kazi ya Sharaful Ihsani. Kwa hiyo Sharaful Ihsani ni chuo kinachofanya vizuri. Walimu wake kwanza ni weledi, wana uweledi wa ufundishaji, na ni walimu ambao wametoka pia kwenye masomo ya juu. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata hiyo kufaulu ama kuwepo kwa thanawi, ina maana wanamudu katika ufundishaji. Kwa hiyo nadhani ndugu mtangazaji na ndugu mwandishi wa habari, mambo yaliyofanyika hapa ni makubwa sana, na nina imani sasa ili waweze kupata zaidi, kila mmoja afuatilie katika channel ya Darul Arqam. Lakini pia bila kusahau na wewe ni mtu ambao unajituma sana katika mambo ya dini, unakuja kushughulikia hili jambo la dini na umeacha majambo ya mamilioni, lakini umekuja vijijini kwa ajili ya kuja kuimarisha mahafali haya, na tunakushukuru sana na tunakuombea kwa Mungu pia uendelee kutambaa hivyo, usikate tamaa kutembea vijijini na uangalie namna dini ambavyo inafifia, lakini pia uendelee kuihamasisha dini ili watu waendelee kukaa sawa. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari na mtangazaji kwa ujumla, mahafali yaliyofanyika ni ya kipekee sana, na tunatamani kwamba ambaye hakufika awamu hii, awamu ijayo tunamuomba ahudhurie, aje ajionee kwa macho pasina ya kuhadithiwa. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilikuwepo hapa na idadi ya walimu ni nyingi sana, maimamu, mashehe walikuwepo na wageni kutoka sehemu mbalimbali. Magari yalijazana humu. Yaani utafikiri labda kuna tukio kubwa la kiserikali, lakini kumbe ni mahafali ya vijana wanaohitimu kiwango cha mutawasita. Kwa hiyo mimi nadhani sasa wale ambao wana watoto wao wako nyumbani, wamewapa kazi za kuchunga ng'ombe, wamewapa kazi za mashamba, wamewapa kazi za kupakua asali, wamewapa watu sijui kazi za kufyatua fyatua huko nyumbani, wawalete chuo waje wakae bweni. Hapa kuna bweni hapa. Waje wakae, vijana wasome, tupate mashehe wa baadaye. Kwa sisi mashehe ambao tuko saizi, baadaye tunaenda kuzeeka, na vijana wa sasa hivi ni wa dijitali, wanahitaji kidijitali zaidi. Kwa hiyo hata chuo pia kimekaa nini kidijitali, masomo yake yako vizuri. Masomo yako vizuri, na we mwenyewe ukisikiliza huwezi kusikia Kiswahili, ni Kiarabu moja kwa moja. Kwa hiyo tunawaambia watu ambao wako mbali wajitose kuwaleta vijana wasome, Na wahakikishe kwamba watapata walimu wazuri wa baadaye. Ndugu mtangazaji,
Nakushukuru. Neno moja kwa Sheikh Omar Salim Itara ambapo leo ameanza kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya hapa leo. Unamwambia nini?
Mimi kwanza nianze kumshukuru sana na kumpa pia pole safari, lakini pia ni mwalimu ambaye nampongeza. Mwalimu mmoja mwenye jitihada kubwa, Sheikh Omar Itara, na jitihada kubwa sana. Na kwa kweli yeye pia aliyozungumza pale watu wamepata ilmu na bado ametuhusia sisi tukabaki kwenye taratibu nzuri. Kwa hiyo Mwalimu Omar Salimu Itara, sisi tunacho la kusema ni kumwombea dua. Na bado tunasema sisi wana Matui hatujamchoka. Ina maana tukimhitaji kesho tunamuomba pia afike kwa wakati, kwa sababu tayari yeye tumekwisha mteua ni msimamizi wetu wa mazingira haya. Na kwa kweli ana uweledi, kwa sababu mipango namna alivyotuelekeza humu tumejikuta kwamba bado tunahitaji pia kurudi kwake kusoma. Kwa hiyo bado tutamuelekea kusoma, lakini pia sisi tunaomba tujali kama wanaye na wanafunzi wake, aendelee kutusimamia mbele yetu. Hakika tutakuwa tumefaulu. Ni mwalimu ambaye kapita kwenye elimu kubwa, lakini pia pale Dodoma wanamkubali na sisi pia huku tunamkubali. Kwa hiyo Mwalimu Omar Salum Itara rahimahullah, Mwenyezi Mungu hafidhahullah, la ilaha illallah, hafidhahullah, Mwenyezi Mungu aendelee kumhifadhi, Mwenyezi Mungu aendelee kumfungulia ilmu, Mwenyezi Mungu aendelee kumpa hikma, lakini pia na umri mrefu, ili na sisi tuendelee kunyonya pale kwake bila pasina ya kuchoka. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, salamu hizi mfikie, bado tunamhitaji na ametusimamia vizuri. Kwa hiyo na pia nao ukifika huko endelee kumpa salamu, mwambie wana Matui bado wanakuhitaji.
Shukran. Tukushukuru sana na asante sana. Mpenzi mtazamaji, tulikuwa naye hapa Sheikh Ramadhan bin Salum, na hapa alhamdulillah tutaungana na mudiri wa madrasa hii Sharaful Ihsan iliyopo hapa Matui Bonga. Wa ila huna, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.